Nimeshindwa. Haya jamani, wanakamati wakipita kuendelea kula.
Salama tu, vipi hali?
Ah.
Eh, mwenzangu abiria, chunga mzigo wako, maana kakaa pembeni amejinamia. Unaongea na nani kwa taratibu?
Eh.
Mambo hayo.
Kweli Taraji.
Abiria, chunga mzigo wako.
Yaani vipi bwana?
Haya na wewe ujue mambo ya Valentine wamevaa sare.
Lakini si wewe ndio ulipa risala hiyo? Uliniambia nimwangalie.
Nimevaa sare.
Nisimwachie, nisimpe ruksa nafasi.
Which store house of t-shirt.
Winchester Asafti.
Eh?
Mtu chake anakwambia.
Kweli tena.
Jamani, mambo ya Uncle K.
Mzee Shamsi jambo. Kaka.
Mwekee Taraji nyumbani ana pilipili.
Naomba simu.
Hiki hakina pilipili.
Ataka nini taraji cha
Biharusi naye anakula hapo.
Na mapepeo.
Mama Dangote. Na enjoy lakini.
Tuna enjoy sana.
Chakula cha Uncle K kitamu sana.
Yeah.
Ango Shamte. Ndio amsubiri Petima ni wakuache.
Juma uko makini.
Eh?
Niko very very well.
Ukiweza kukaa kimya.
Tuko watu wengi, mimi najua unaongea na nani. Mtu akishashika simu akili yake inakuwa kwenye simu, mke wake, mke wangu.
Eh, jamani, ona huko wanasikia wanaona na wivu. Eh, jamani hawa bwana. Hey, halo. Nicheke mie.
Baba.
Haya tu.
Cheke unenepe una bwana.
Eh.
Banaye.
Na ukonde sina bwana.
Uko sina bwana.
Wanasemaje? Wanasemaje mwenzangu mwe?
Cheki nepe sina bwana.
Nikonde.
Ah, biharusi naona unapata zako chapati.
Mambo ya Uncle K.
Ndio imemfanya mbaya dalili kapunguza kipimo cha kula. Safi sana.
Kafanyaje?
Kapunguza kipimo cha kula. Anakula kwa diet.
Utakwambia nani?
Mimi sitamjua diet jamani.
Anakufa na fashion.
Anakuwa anajipamba.
Kula suna suna.
Anakula jipamba.
Anajipamba?
Yeye anataka kupambana nini?
Anajipamba siku hizi.
Yule jana sio suru ya.
Siku hizi kwa tu mbali wewe.
Unajua?
Tumeka kwa hela sana.
Unajua.
Taraji naye anakula hivi.
Jamani.
Kula kwa mwana wache Esna.
Ai, ai, ai.
Unajua
Yaani hapa angalia, tumpe salamu Zuhura.
Zura, jamani,
Sema
Zuhura.
Zura yupo live lakini. Unaona kina
Zuhura hapa anatamani akwambia hata aruke.
sawa.
Eh, jamani. Kwa hiyo mimi ndo soma na kamati mimi, kwa hiyo mnanitenga.
Magari hauna magari.
Mwanangalia
Ah, sura anajua sana.
Sio pamba wapi jambo.
jana sijapamba.
Ndio maoni yangu.
Na lipstick siku hizi nimenunua.
Umenunua lipstick?
Makeup kidogo
Sema ndo nunua nani
Kama umetoka kaa nyani.
Mama alikuwa anatafuta neno la kunichambia, makeup yako sijaielewa.
vimakimaki.
Alikuwa anazunguka kote.
Ndio namuuliza kupambana nini?
Kama nimetoka kama nyani.
Mbona hii kichakula umekeka fuja nani?
Nini? So
Eh, jamani. Eh, nahisi nitaumwa.
Raji unakula nini?
Namlisha kwanza Taraji. Ah, unamlisha Taraji. Ngoja mimi niende toilet. Let me go to toilet.
Ukanye.
birthday girl anyagi.
Babu wacha weka simu.
I love you family.
Familia yetu ya kibabe. Tunakupenda pia.
Hatuna shombovu.
Au sije.
Mara ngoja kavaa Winchester.
Eh, kweli hamna.
Daddy yo kavaa Winchester. Subirini picha sasa.
Wesa. Maji ya
Ile mwaka huu, niko huku kuna Uncle Shamte na Madangote.
Eh?
Ndio huku kuna Isiaka na Kundalini. Wa!
Mimi si mama na baba mimi malogo wangu.
Yenda alipambia siku hiyo.
Ni shabiki zake.
Vanessa
Mwambia mtu ukiwa kwenye mahusiano unajikita unapenda kuposti
Hivi jamani, sasa mawe.
Eh.
Hamna change.
mpenzi wako unampenda, lakini kumuonyesha jamii
Nilibakisha
Ndio
mzigo chombo cha watu
500.
Lakini
tangu miliki mwenyewe.
hamna noma.
Kufanyaje yani? Sijaelewa.
Chooni
Chapati tamu.
Akiwa na nani?
Uncle K katisha.
Alikuwa na mume wake anaogopa kumposti.
nimekuwa sijaolewa.
Huko na kiungulia.
Mm.
Anakufa na fashion.
Kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi?
Na posti na hivyo alikuwa anasema sina mume.
Eh.
Alikuwa anasema jikadume, mimi sina bwana.
Ni dume.
Wapostie, wakeleke msagaji wewe.
Nawaonyesha show. Mama mimi msagaji, nawaonyesha show na enjoy. Sasa hizo ananichamba tena ukomi. Wewe naye wewe choka.
Kuolewa kweli kuzuri.
Kuolewa kuzuri mama.
Utaibiwa na wewe.
Mpaka sasa hivi nanenepa. Unaona kwanza nina rangi. Unaniona eh? Nina rangi fulani hivi hata kama situmii vyombo vya Esma lakini nina rangi.
Wataka sitake.
Wewe umeridhika uongo.
Rangi ya mamako si anayo rangi.
Mwanangu bwana. Sasa hivi kikaa nayo tunadamsha.
Unafurahia ndoa yako?
Wewe unaitwa?
Alhamdulillah.
Ah, Uncle K katisha.
Siku akikutenda
Sasa hii nini mbona mmeka hivi?
utaona show.
Eh?
Ah, mama kutendwa mitihani hiyo haiwezi kukosekana.
Akifanya
Pambana tu kikubwa.
Ataona show.
Kwa sababu hata nilipokuwa kwenye mahusiano yangu ya kawaida tu nishapenda.
Paramia makabati.
Kwenye ndoa nitaona kawaida tu.
Dalini, zingatia protocol.
Hata ukiparamia makabati kama mtu akiamua kufanya anafanya tu, ndugu yangu, utahangaika hapa kujichoza vyote. Cha kikubwa kumuomba Mungu, si ndio mama eh?
Yeah.
Na kumheshimu mwenzi wako basi. Yeye mwenyewe kinafanya mabaya nafsi namkuta una mbona mwenzangu anifanyia hivi, anikosei, mbona mimi nafanya hivi, nafsi yake inatulia.
Unachukua na nini kwetu?
Unataka nini?
Naomba kutoka kwa miaka kabati mpaka kabati likadondoka.
Mbona unachanganyika?
Sasa nashikaje jamani? Njoo.
Kabomoka ndugu yangu. Mwisho ukaona kiuno cha nani?
Kiuno unaona mtu kiuno kimekuwa upande, mtu atembea kiuno kiko juu juu.
Injini, injini kiuno.
Umeumbwa hujazaliwa hivyo.
Lakini ukijiwekea hivyo subiri, unajiwekea mfumo mbaya.
Ah, viko vitu ambavyo hakufanya.
Sababu wewe kama mke unatakiwa cha chandu zio ziongeze ndani.
Hakuna bwana. Juma, sikiliza nikwambie.
Akitoka katoka na yake, lakini anahamisi ya ndani.
Juma, sikiliza nikwambie.
Hata kufanyaje?
Unapoanzana na mahusiano na mtu, sio unampenda kwa sababu eti sijui ya mapenzi yake wala nini.
Wako.
Moyo tu na nafsi, damu zenu zinaingiliana, unajikuta unafanya nini? Unapendana na mtu. Hapo mjafanya mapenzi wala nini wala nini. Yaani mtu akikushika mpaka anaongea mambo makubwa, baba yuko pale pembeni.
Unajikuta from nowhere.
Baba nisamehe.
Baba mzungu.
Baba yetu mzungu.
Ehe, unaona? Yaani unajikuta from nowhere tu ndani ya nafsi na kuingia, afu hivyo vitu vingine baadhi ya ni sana mpira.
Twende kazi.
Chenga nyingi, chenga nyingi, lakini mwisho wa siku zile chenga watu wanazifurahia, kila wanataka mwisho wa siku fanya nini? Ufunge goli. Unanielewa? Kwa hiyo sasa wewe ukijitia moja kwa moja kufunga tu. Moja kwa moja unafunga, vile vingine unaviacha, ndio inakumpata mtu ambaye yule mwenye vile sasa. Dakika mbili umekula nini baby? Dakika moja kamnyoosha kidole huku. Wewe ukija vua nguo tufanye mambo. Haiko hiyo ndugu zetu.
Dalini.
Ah ah, Juma mimi mambo yako siyataki.
Dalini.
Hapa.
Hayo hayo napenda Juma kila
Kila wakati kurukaruka.
saa ukalia najua vifua vipi.
Ah, mume mchimba.
Wewe huyu anajua tu mambo hayo tu.
Sio mambo na huduma kwa Bwana.
Meno tu.
Huduma sio hiyo unayosema huduma ya nini?
Juma, Juma, ndio hayo mambo yanayokuja unaparamia juu ya vitanda, mumeo hata muongee mcheke, kufika moja moja kavua nguo.
Sasa hiyo utakuwa umetoka gerezani.
Ndio hakuna maisha hayo, lazima mcheke. Kuna wengine hawacheki na wapenzi wao.
Mpige story. Kama unafanya Dalini sawa.
Wanakaribia miezi sijui mingapi watu hawacheki, wani wakikutana tu za saa hizi za asubuhi wamemaliza.
Mimi ndio.
Kiulizana mambo ya majukumu, vipi vyakula vipo? Au sijui umeme hamna, sijui wamemaliza hawana, sijui mume wangu nimekumisi, hamna mume wangu sijui nini. Za kazi salama na mshukuru Mungu shughuli zimekwisha, vitu vingine hawaongei.
Sasa Dalini utachelewa kuachika.
Mimi nafikiri ndaachika.
Ah, yani
Wewe huwezi kuachika.
Wallahi bila labda zake Mungu nije kuachika. Na kama amelikubali ndoa, haba ndani asila nisiachike.
Hiyo ndio neno. Na kujua Dalini.
Kwa Mungu ataniacha atanisaidia.
Sasa kwa mfano kama Dangote. Dangote ana pigo zake.
Wala si mwiko. Si mwiko hivyo.
Inaitwa 2442.
Si mwiko kuacha au kuacha, tujisikie mwiko.
Ndio nakwambia ana pigo zake. Ndio bwana anko
Yakitufika hapa ndo tunaweza tukasema hapa family
anakuwaga Mbosso Junior.
nani?
Anko.
Hapo nakosea baba.
Anko Mbosso Junior mwenyewe.
Oh, wow! Bwana shemeji huyo.
Huyo.
Wapi?
Anakuwaga sharukani.
Salkan kwenye gari.
Shemeji huyo.
Mimi napenda zangu.
Karibu. Wewe unatokea wapi?
Jana.
Mimi napenda anko kwenye gari. Alafu nyimbo zinalia.
Abu, anko anaambia jana aimbe, aimba nini mimi jamani?
Ndio ishafika.
Kwenye gari mbona unaimba?
Wimbo umemaliza.
Anapata adhibu.
Wewe.
Kwenye gari mbona unaimba?
Mama. Wewe matege.
Nashangaa.
Sasa hapa mimi naimba nini hapa?
Kwa Baba Diana umemuona Baba Diana kaingia.
Badiana.
Karibu.
Valentine imekaribisha saizi ya nyekundu nyekundu.
Valentine.
Hapo hajapiga picha, mngepiga picha kamera kubwa.
Mngepiga picha impendeza.
Uongo Dalini.
Tunayo.
Pendeza na anaanza kupandisha.
Kuna kamera kubwa.
Wasafi nakwambia nini makopa kopa nini?
Toka.
Mchara.
Mubashara.
Bwana lete bwana, nini mbona mkorofi?
Au mchara atakupa mchara.
Shika mkono.
Live. Muda wote mambo yote.